Wa 5.
Vesi yake ya 5.
Aliyepata anatusomea kwa haraka.
Waebrania 13 mstari wake wa 5
Amene apeza kutiwerengera.
Ndio.
nasema hivi: msiwe na tabia ya kupenda pesa,
Msiwe na tabia ya kupenda fedha.
muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Ndio.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ambuye alandire ulemu wonse.
Neno la Mungu linasema kwamba
Mawu Mulungu akuti
tusiwe watu wa kupenda fedha
tisakhale chizolowezi chokonda ndalama,
na tuwe tunaridhika na kile tulicho nacho,
tizikutira izo tili nazo.
kwa sababu yeye mwenyewe alisema atatulinda na kila kitu na atatusaidia.
Iye akuti adzateteza zinthu zonse ndipo adzatithandiza.
Ikiwa ulimwengu wa leo umekwisha kuharibika,
Ngati dziko lapansi lawonongeka,
ikiwa makanisa za leo zimekwisha kuharibika, ikiwa ibada za leo watu hawashiriki tena,
matchalitchi ale lawonongeka, kusonkhana kwale kwasokonekera chifukwa cha kukonda ndalama.
ni kwa ajili ya kupenda fedha. Fedha zimeharibu ulimwengu, fedha zimeharibu makanisa, fedha zimeharibu huduma ya Bwana.
Ndalama zaononga dziko lapansi, ndalama zaononga matchalitchi, ndalama zaononga utumiki wa Ambuye.
Watu wamekwisha kuwa wakupenda fedha kuliko kumpenda Mungu.
Anthu akhala tsopano mtima wokonda ndalama malo wokonda Mulungu.
Fedha imechukua nafasi ya Mungu.
Ndalama yatenga malo a Ambuye.
Neno la Mungu linatuambia kwamba
Mawu Mulungu akunena kuti
mtu anapopenda fedha,
munthu akamakonda ndalama,
mtu anapopenda dunia,
munthu akamakonda bwenzi la dziko,
kumpenda Mungu hakumo ndani mwake.
ndiye kuti kukonda Mulungu mwa iye mulibe.
Na ndio maana silo jambo la kushangaa,
Ndi mawu akudabwitsa,
silo jambo la kushangaa tukiona leo watu hawashiriki tena
si mawu odabwitsa ayi. Ngati anthu sakula mukachisi
ibada, kushiriki ibada.
kulowa mukachisi kapena kusonkhana, ndiye kuti anthu sakhala mtima kumkonda Mulungu.
Tukiona watu hawampendi tena Mungu, hatuwezi tukashangaa, kwa sababu neno nilitabiri tangu mwanzo
Sitingathe kudabwa ayi, chifukwa mawu ananena kale
kwamba mtu akipenda fedha kumpenda Mungu hakutakuwa ndani mwake.
kuti munthu ngati akukonda ndalama, kukonda Mulungu mwa iye sikukhalamo.
Na leo watu wamekuja kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu,
Ndiye anthu akonda ndalama m'malo mokonda Mulungu.
na haitawezekana kwamba upende fedha na umpende tena Mungu.
Sizitheka kukonda ndalama ndi Mulungu ayi.
Neno la Mungu linasema kwamba tuwe radhi na kile tulicho nacho,
Mawu Mulungu akunena kuti tikutire ndi zomwe tili nazo,
tuwe radhi na chochote tulicho nacho.
zomwe tili nazo tikutire nazo.
Tatizo kubwa ni kwamba yule aliye na fedha ndiye tena anaye hataki tena kumkaribia Mungu.
Mavuto alikulu ndi lakuti iye amene ndalama safunanso kumuyandikira Mulungu.
Ni jambo la kuhuzunisha.
Ndi mawu achisoni.
Maskini anakuambia
Wosowa kuti
mimi nikuwa na fedha, mimi niwe na mali, sijui naweza kumkaribia Mungu namna gani.
ine kakandarama ikandarama chuma, sindikudziwa ndingamuyandikire Mulungu motani.
Tajiri naye anakuambia
Koma lakuti
maskini anaenda kanisani kwa sababu hana la kufanya.
wosowa kapena umphawi akupita mchechi popeza alibe chochita.
Watu wamekwisha kupenda fedha.
Anthu asandulika mtima ukonda ndalama.
Mtu anapokuwa hana chochote anaonekana kumpenda Mungu.
Munthu pamene alibe kena kalikonse amaonekera kumukonda Mulungu.
Mtu anapokuwa anahitaji anakuwa kumpenda Mungu.
Pamene ali ndi zosowa amakhala mzimu wakuyandikira Mulungu.
Lakini fedha zinatutenga mara kwa mara na upendo wa Mungu.
Koma ndalama zimakusiyanitsa ndi Mulungu nthawi zina.
Ukiangalia dunia ya leo,
Pamene kuona dziko lapansi la leroli,
ikiwa watu wanahangaika
anthu ngati akusokonekera kuvutika chifukwa chokonda ndalama.
ni kwa ajili ya kupenda fedha. Ukiuliza habari za nchi ya Kongo kwa leo, ni habari za huzuni sana,
Kamafunsa nkhani za ku DRC, ndi nkhani za chisoni kwambiri,
habari za huzuni.
ndi nkhani
Viongozi wanaotutawala hawana haja na damu za watu.
atsogoleri amene kutilosokolera alibe chikondi ndi mwazi wa anthu,
Anaamua hata watu taifa lote liishe, ili kwamba yeye atajirike, abaki na mamlaka.
koma kuti dziko lonse liwonongeke, koma bola iwo akhale ndalama, akhale ulamuliro.
Hiyo yote ni kupenda fedha.
Chonsechi ndi mtima wokonda ndalama.
Kwetu Kivu watu wanaisha, damu zinamwangika,
Uko kusida anthu akuonongeka, mwazi kukhetsedwa alibe ndi chifukwa chonse.
hawana sababu. Lakini unapotazama mitandao, unapofuata habari, Wanakuambia wale wale tena wanataka kukaa kwenye meza moja,
Koma mukamaona pa media, Amva nkhani. Akuti omwe aja kufunanso akhale pamodzi, Akuti akambitsane atsogolere.
wazungumuze ili waendeleshe utawala. Wale wanaoua watu waikae tena pamoja, wazungumuze.
Aja akupha anthu omwenso kukhala limodzi, Akuti akambirane.
Hata watu kama wataisha, lakini ionekane kwamba wao wanatajirika, waendeleshe utawala.
Angakhale anthu akutha, koma tione kuti iwo chuma chikuchita bwino, akuti ndi utsogoleri wawo kupite patali chifukwa vuto kukonda ndalama.
Tatizo ya kupenda fedha, mtu hana huruma na damu za wengine watu.
Munthu alibe ndi chisoni ndi mwazi kutayika tsiku ndi tsiku.
Kuna wengine familia yote inaisha, inachinjwa kabisa.
Banja lote likudulidwe makhosi.
Yeye hiyo haimpatii sababu yoyote,
Iye sitikumukhudza mtsogoleri wakeyo, sakuona.
anaona kwamba ni halali, anaona kwamba ni halali,
Iye akuona ngati ndi zenizeni zofunikira
ili mradi tu aweze kutawala,
kuti iye akhale wolamulira
kwa ajili ya kupenda fedha.
chifukwa cha nkhani yake kukonda ndalama.
Makanisa za leo, hata wachungaji, unakuta maapotre, mabishop, anakubali
Lero azibusa masiku ano wapita kwa apostolo, mabishopo, akumalolera,
akubali hata imani ambayo anaona kwamba hii imani siyo halali ya kupeleka watu mbinguni,
akuona kuti chikhulupiriro chisichoona kutengera anthu kumwamba, koma kuti amuwuze kuti upeza vindalama, akulola kuti chikhulupiriro chawo chigwere m'madzi, koma pokapoka peze ndalama basi.
ili mradi tu wamwambie utapata pesa. Anakubali imani, anaingiza kanisani. Sababu gani? Apate pesa. Watu wamekwisha kuacha upendo wa Mungu kwa ajili ya kupenda fedha.
Anthu asiya chikondi cha Ambuye chifukwa cha kukonda ndalama.
Hata huduma kanisani, mtu anaacha huduma kanisani ili mradi apate kazi ambayo atapata pesa.
Angakhale mautumiki muchalichi, anthu akumasiya utumiki koma peza ntchito kuti iye apatse ndalama basi.
Kumpenda Mungu hakumo ndani ya watu.
Konda Mulungu sikukhalanso mkati mwa wanthu.
Hata Wakristo kanisani, akiwa na kazi, ili mradi aache kuhudhuria ibada ili kwamba atafute pesa.
Angakhale akhristu mamembala akakukalandira ntchito, iye kupitsikani kuti afunafune ndalama koma asiye ntchito yake.
Lakini neno la Mungu linatuambia asubuhi ya leo,
Koma mawu a Mulungu akutilankhula mawu, tisakhale mzimu wakukonda ndalama,
tusipende fedha, tuwe radhi na chochote tulicho nacho.
ndikhale okhutira ndi zomwe Ambuye atipatsa.
Ukiangalia kitabu cha Wakorintho, kama sio wa kwanza, sura 6 na mstari wa 6 unashuka mpaka 8,
Buku la Korinto ngati si 1 6 8 kutsika musimu,
na waza ni Wakorintho wa kwanza kama sikusahau, anasema
akuti tupali mawu pamenepo,
tusijisumbue na chochote,
tisavutike kana kalikonse,
turizike na kile tulicho nacho.
koma tili nazo izo zitikwanire.
Ikiwa una nguo, rizika na ile nguo moja.
Ngati pali chovala chimodzi chokaukhutire,
Ikiwa una chakula, rizika na kile chakula ulichopata.
chakudya chomwe uli nacho khutirani chimene chocho.
Tuwe watu wa kurizika,
Ndikhale ndi anthu akukhutitsidwa,
tuwe watu wa kurizika, bali tusiwe wa kupenda fedha.
ndikhale ndi anthu akukhutitsidwa, tisakhale mzimu wakutengeka ndi ndalama.
Kwa ajili ya kupenda fedha,
Mzimu wakutengeka ndi ndalama.
kumbuka watu walioangamia kwa ajili ya kupenda fedha.
Ambiri adawonongeka mzimu wakukonda ndalama.
Yuda
Yudasi
angekuwa na cheo kingine katika wanafunzi wa Yesu,
mwana awokhulupirira Ambuye Yesu akakhala ndi ulamuliro wina kapena mpando wina,
hangekuwa na ile roho ya kutaka kumuzisha Yesu.
sadakakhala ndi mzimu wakufuna kumugulitsa Ambuye Yesu,
Lakini kwa sababu alikuwa na ile nafasi ya kuchunga fedha,
koma chifukwa anali ndi mwayi wosunga ndalama,
ile hamu na ile macho ya kuangalia angalia fedha
tsopano akukumba kuja kwa kumaunauna tindalama
ilimletea roho mbaya
inamubweretsera mzimu wa mdierekezi
ya kusababisha kwamba auzishe Yesu apate aingize pesa.
kuti agulitsa Ambuye Yesu alowetse ndalama.
Japokuwa hakukuwa najua kama atateseka vile,
Angakhale sakayembekezera mavuto akakumane nawo,
yeye malengo yake ilikuwa kwamba aingize pesa, mfuko wao usikose pesa.
koma cholinga chachakuti mthumba mwakemo musasowe ndalama ayi.
Alikuwa na haja waingize pesa katika ghala lao.
Iyeyotu anali nayo njira kuti mthumba mwake mukhale ndalama basi.
Kumbe ni laana, kumbe ni laana kwake.
Iyo sazindikira kuti ichi chikamutengera temberero iyeyo.
Wakati aliingiza zile fedha,
Ndalama zizidalowa okondedwa,
akaona sasa mateso ambayo Yesu anaanza kuyapata,
anayamba kupenya mavuto Ambuye Yesu akakumana nawo, ndi anayamba kuvutika mtima, anayamba kubweza ndalama zija, koma sitingalandiridwenso ndalama zija kwa eni yake.
akaanza kujutia, alianza kuzirudisha, lakini hazikukubalika tena. Nataka kusema hivi, ile hamu ya kutaka Kuangalia angalia fedha
Kufuna kunena kuti mlaliki wake Kumba kuja kwa kumaonaona tindalama kumabweretsa tsopano chifukwa china chakulekana ndi Mulungu.
inaleta sababu nyingine ya kuacha upendo wa Mungu. Wakati mwingine yakuja kufika sasa, unaanza kutafuta Mungu naye tena hayuko karibu na wewe, kwa sababu ulishamuacha.
Nthawi zino madzafika wamba kumufunafuna Mulungu, koma sosali chifupi ndi iweyo, chifukwa walekana nayo, wamusiya.
Yuda alikuwa alikwisha kumuacha, hakusikilikana ombi lake tena.
Yuda sanalataleka ndi Ambuye, silinamvekenso pemphero lake tena.
Hatutaambia watu wasifanye kazi, hatutaambia watu wasitafute pesa,
Sizauza wanthu kuti musagwire ntchito ayi, sizauza kuti musafunafune ndalama ayi,
lakini tusipende pesa kuliko Mungu.
koma tisakonde ndalama kupambana Ambuye.
Hata Yesu alimjaribia kupitia pesa,
Ambuye Yesu tu anambwera kumuyesa kudzera mndalama, nambweretsera ndalama,
wakamletea pesa, wakamuuliza habari ya pesa,
namufunsa nkhani yokhudza ndi ndalama.
lakini aliwaambia, akawaonesha hiyo hiyo pesa,
Koma anawuza podzera ku ndalama komweko anawuza,
akawaambia hapa kwenye pesa kuna sura ya nani?
ndipo anafunsa, kodi chinthuzi chili apa cha ndani?
Akasema kuna Kaisaria.
Ndipo anati apa ndi Kaisara.
Akasema mpeni Kaisaria yaliyo yake na Mungu yaliyo yake.
Ndipo Kaisara zake zomwezo mupatseni.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Yesu alijua nikiwaambia habari za kunipenda mimi kuliko vitu vyao,
Amen. Yesu anazindikira, akauza nikondeni ine kupambana zinthu zawozo,
itaonekana kwamba ninawaingilia au ninasababisha wanaingia umaskini.
ndeti dzala kuti ndalowera magawo lawo kapena ndalotsa mumphawi.
Wala nikiwaambia kwamba wapende pesa sana kuliko mimi,
Ndakauza kuti akonda kupambana ine,
wataacha mapenzi ya Mungu.
ndekuti alekana ndi Mulungu.
Ndio maana alisema mpeni Kaisaria yaliyo yake
Mwachanga nangoti Kaisara zake mpatseni,
na mpatie Mungu yaliyo yake.
koma Mulungu zake zomwezo mpatseniso.
Kila mtu anajua iliyo ya Mungu.
Aliyense amadziwa zake za Ambuye.
Mara kwa mara tunasema, ndugu zangu, Mungu hakutuumba kwa malengo mengine.
Wokondedwa mwa Ambuye, tikuti Mulungu sanatilenge kachifukwa china chake ayi.
Shetani hakukorogana na Mungu kwa malengo mengine.
Mkerekezi sanayambane ndi Mulungu pa chifukwa zina.
Jambo ni moja, kuabudu Mungu.
Mawu amodzi, kumulambira Mulungu.
Mungu alituumba ili kwamba tuwe tunamwabudu tu.
Mulungu muchikondi chake anati atilenga kuti timulambire.
Shetani alishikwa na wivu kwa ajili ya mwanadamu kumwabudu Mungu,
Zimenezi zinamukwiyitsa Satana kuti timulambira Mulungu, ndati kalumikizane Mulungu,
ikasababisha apiganishe Mungu ili kwamba ule mwanadamu naye awe na mwabudu.
ndiye kuti anatekanisa ndi Mulungu, afuna kutekanisa Mulungu kuti munthu usamulambire.
Na ndio maana Mungu alimshusha mbinguni.
Chifukwa chake Mulungu anamutsitsa pansi.
Huyo huyo shetani, hiyo hiyo kazi angana naendelea,
Ntchito yomweyo mgerekezi akupitiriza.
angana naenda napiganisha Mungu, mwanadamu asimwabudu,
Panopo ali pa ntchito yakumuyambanitsa munthu ndi Mulungu kuti munthu asamulambire Mulungu.
na iko napitia hiyo hiyo fedha,
Akumadzera tsano ku ndalama yomweyo, ndalama yomweyo kugwiritsa ntchitoso
hiyo hiyo fedha ndio shetani anaendelea kupitia. Mwanadamu msahau Mungu kupitia kutafuta pesa.
kuti munthu ayesese Satana munthu amuiwale Mulungu.
Mungu atuhurumie sana.
Ambuye akuthandize, Ambuye akuthandize, akhululukire.
Mungu atuhurumie sana. Usikaribishe shetani
Salandire Satana
uonekane kwamba anamchekelea Mungu,
nene kuti akumusekerera Mulungu, ndimwe akakumulambira, ndekuti musiya Mulungu chifukwa chakukonda kapena kati kochedwa ndalama.
kwamba unaanza kumwabudu, umekwisha kuacha Mungu kwa ajili ya kupenda pesa, kwa ajili ya hilo jambo lisikutoe katika mapenzi ya Mungu.
Chifukwa chake mwamene ama asakutulutse mu chikondi cha Mulungu wamphamvu.
Kama ninasema hili neno,
Ndinu nayankhula mawu yawo,
watu hata ibada
anthu akhale kusonkhana afika yachitatu mnomo
tunapofika siku ya tatu humu ni jambo la huzuni.
ndi mawu a misozi.
Mtu anaenda kutafuta pesa tu,
Munthu apita kufuna ndalama basi,
hana tena haja ya kusema leo nimwachie Mungu.
palibe membala yemwe oganiza kuti lero ndapita Mulungu.
Na hakutakutenganisha na kazi zako, hakutakutenganisha na huduma yako, hakutakutenganisha na shughuli ulizo nazo.
Ntchito zanu zakulekanitsa ndi utumiki wanu, ntchito zomwe uli nazo.
Lakini siku makumi 3 katikati ya wiki
Koma masiku 30 mkati mwa mwezi, masiku 7 mkati mwa wiki kulephera kudzapembedza mulambira Mulungu,
umeshindwa hata siku moja cha kuja kumwabudu Mungu, kisha unasema unampenda Mungu, unasema unampenda Mungu.
ndiye kuti mamukonda Mulungu.
Mungu akuhurumie sana.
Ambuye akhululukire kwambiri.
Tusiwe watumwa wa pesa.
Tisakhale akapolo a ndalama.
Mungu